Mambo unayopaswa kuambatanisha na sadaka. Kwa wale wanaoendelea kutuombea, endeleeni kutuombea ili Mungu atupe kingine. Baada ya hiki tunajua Mungu atatupa kingine. Tulikuwa tumefika ajenda namba 10, hatukuimalizia. Sasa ili kukupa mtiririko mzuri, natamani nirudie yote, alafu tutaendelea na kile ambacho tulikuwa hatujahitimisha nacho. Ajenda yetu namba 10, kiu ulionayo kuvushwa katika mazingira unayopitia. Kiu ulionayo ili kuvushwa katika mazingira unayoyapitia. Nadhani ukiweka lile neno ili pale katikati linaleta maana nzuri zaidi. Nasema mambo unayopaswa kuambatanisha na sadaka, kiu ulionayo ili kuvushwa katika mazingira unayoyapitia. Niseme tu kwamba hakuna mwanadamu asiyepitia mahali. Hata huyu anayekufundisha kuna mahali anapitia. Wewe na mwingine kuna mahali utapitia ama unapitia. Kama kuna mahali ambapo tunapitia, huwa kuna namna ambayo tunahitaji kuvushwa. Na mara zote tulio na imani, jicho letu huwa ni Mungu kutuvusha. Sasa unapotamani Mungu kukuvusha, kuna wakati nilikutahadharisha nikasema kuna wakati ambao unapita mahala ambapo akili yako, moyo wako vimevurugika, haviwezi hata kutamka maneno yanayofanana na haja ulio nayo. Nikakwambia mazingira hayo, badala ya kukosea, kuomba kwa kunung'unika na kulalamika, jifunze kutoa sadaka, iambatanishe na moyo, ili Mungu anapoichukua ile sadaka asome na ujumbe ulioko nyuma yake. Kwa hiyo hichi ndicho tunachotamani tukitazame kwenye hiyo ajenda namba 10. Kwa kuna wakati unaweza ukapita mahala ambapo unatamani si tu kuvuka, ila kuvushwa na Mungu, kuvushwa na Mungu. Unatamani msaada utokao kwa Mungu uwe upande wako. Kumbuka, sadaka ni alama ya kiagano kati ya mtu na Mungu. Sadaka ni alama ya kiagano kati ya mtu na Mungu. Katika nyanja nyingi sana inategemea unatamani Mungu akutendee kupitia kona ipi ya kile unachohitaji Mungu afanye. Kwa hiyo tuitazame kwa jicho moja la sadaka kama alama ya kiagano mahali unapohitaji Mungu akuvushe. Tulisoma kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 28. Turudie tena pale, fungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 20 hata ule wa 22. 20 hata ule wa 22. Biblia inasema hivi: Yakobo akaweka nadhiri. Kingekuwa Kiswahili kingine tungesema Yakobo akaweka agano. Kiswahili cha wanasheria, Yakobo akafunga mkataba na Mungu akisema, akiwa pamoja nami. Anasema Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo. Moja, alihitaji ulinzi. Mbili, kunipa chakula nile. Tatu, na nguo nivae. Nne, nami nikarudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu. Angalia, anasema ndipo, manake matokeo ya agano la mambo haya manne. Natamani niyarudie, natamani niyarudie. Angalia Yakobo 28 mstari wa 20. Anasema Yakobo akaweka nadhiri. Nimesema lile neno nadhiri manake ni agano, ni mkataba kati ya mtu na Mungu, mtu na Mungu. Kwa tungeweza kusema Yakobo akaweka agano, akafunga mkataba na Mungu akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda, moja, katika njia niendeayo, kunipa chakula nile, mbili, na nguo nivae, tatu, nami nikarudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu. Kumbuka saa hiyo nyumbani kumevurugika, Esau anataka kumuua. Anasema ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa, zingatia sana hicho kipande, na katika kila atakalonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Nitakutolea wewe sehemu ya 10. Angalia ajenda yangu namba 10 inasema unapokuwa na kiu ili kuvushwa katika mazingira unayoyapitia. Yakobo, moyo wake, maisha yake, mazingira yake ni hatari, na haoni kwamba anaweza kuvuka mwenyewe. Kiu yake anatamani Mungu aingilie kati, na kwa sababu Mungu ni Mungu wa maagano, ni Mungu wa kanuni na utaratibu, anaingia kwenye agano linaloitwa nadhiri, ya kwamba Mungu, mahali nilipo ni mahali pagumu sana, siwezi peke yangu, ninatarajia na kutegemea msaada utokao kwako. Ukinilinda nikawa salama, ukanipa chakula, ukanivisha na mavazi, na ukanipa kibali nikarudi nyumbani salama, kila nitakachokipata nitakutolea sadaka. Mtumishi mmoja aliwahi kusema neno hili ninalipenda. Sadaka huwa sadaka pale tu unapowaza kwamba hii ni sadaka. Narudia hiyo sentensi. Sadaka huwa ni sadaka pale tu unapowaza kwamba sadaka hii ni sadaka. Tulipokuwa Pugu Kajiungeni wiki iliyopita, nilikutana na mama mmoja alizungumza nami kitu cha ajabu sana. Cha ajabu sana. Inawezekana nawe kikakusaidia. Akaambia, mwalimu, naomba unisaidie. Kuna sadaka nilikuwa nimeitenga kwa ajili ya fungu la 10. Nimeitumia. Nilipata shida, nimeitumia. Lakini moyo wangu umekosa amani. Hauna raha tena. Hauna furaha tena. Nilichokuja, ninaomba uniongoze sala ya toba. Sio kama naelewa hiyo sentence. Uniongoze sala ya toba, nimemkosa Mungu. Ni mara ngapi ulipotumia fedha ambayo uliitenga kuwa sadaka, ukaitumia kwa matumizi yako, ukatamani kutengeneza na Mungu? Nilimtazama yule mama kwa jicho la tofauti sana, nikauona ushirika na mahusiano yake na Mungu ni ya karibu sana. Hata kutamani toba katikati ya kutumia kile kilichokuwa kimetengwa sadaka kwa ajili ya Mungu. Angekuwa mwingine angesema ni hela yangu, angelitazama kwa jicho la kawaida. Na tunao Wakristo wengi wametafuna sadaka na wamekaa maisha yanaenda. Lazima ujue kwenye kona yako ya ushirika na Mungu kuna mahali hapajakaa sawa. Na hawa ndio tunaweza kuwanyoshea wengine kidole. Yule amezini, yule ana ujauzito, yule amelewa, yule amefanya hivi. Unasahau ya kwamba unapowaza ya kwamba hii ni sadaka, ukiitumia umemkosa Mungu, umemtenda dhambi Mungu, unahitaji toba. Sasa tumeliona kwa jicho la kawaida sana na limekuwa na madhara makubwa sana. Sasa najifunza kitu kwa yule mama kwamba unapotumia sadaka kukosa amani ndani, manake Roho Mtakatifu anakuhimiza kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa Yakobo anafika mahali anasema, mahali nilipo siko salama, ninahitaji Mungu niwezeshe, lakini ninaitoa sadaka hii ya nadhiri. Wewe unaweza ukasema na sadaka ile, lakini saa ile Yakobo alipofunga agano, mkataba na kuweka nadhiri na Mungu, tayari Mungu alikwisha kuipokea sadaka ya Yakobo. Kwa hiyo Mungu alikuwa ana nafasi ya kuwajibika upande wa kwake. Kwa hiyo unapoona ndani yako kuna msukumo, kuna mguso, kuna kiu ya kutaka kutoka, na hasa unapokuwa upo kwenye mazingira magumu. Nitoe mfano, mathalani unapokuwa mjamzito, si tu lazima uone kwamba ujauzito wako unaashiria hatari ya kutaka kutoka, ile tu kwamba una ujauzito, ndani yako unasikia msukumo wa kutoa sadaka, usipuuzie. Hiyo ni sauti ya Mungu, hayo ni maelekezo ya Mungu, hicho ni kitu cha kimungu kabisa, usipuuzie. Fanya kwa sababu kimebeba kuvuka kwako. Lakini jambo la pili, inawezekana unasubiri kufanya mtihani, bado hujafanya mtihani, lakini ndani yako kasikia msukumo, toa sadaka. Unapoambiwa toa sadaka, kiroho ina maana kubwa sana, maanake Mungu anataka kuingia mkataba na wewe kiuhalali. Na sadaka, kumbuka, ni alama ya agano kati yetu na Mungu. Ama kabla ya kufanya interview, ama kabla ya kufunga ndoa, ama kabla ya kuanza kujenga, ukipata msukumo huo, fanya. Sikiliza, unapotoa sadaka yako katika mazingira hayo, hii maana yake Hutaki kuzitegemea akili zako, ujanja wako, uweza wako, elimu yako, wala wataalamu na wajuzi, bali unamhitaji Mungu kuwatumia wowote utakaopita mikononi mwao. Yakobo anapoweka ile nadhiri, maana yake anasema kila nitakapokanyaga, kila nitakapoenda kwa sadaka hii, Mungu sitamani kumwona mwingine isipokuwa wewe, niliyefunga agano na wewe, niliyefunga mkataba na wewe, niliyeingia nadhiri na wewe. Kwa hiyo hata kama Yakobo alikutana na mazingira magumu na mazito, akikumbuka agano lake na Mungu, moyo wake unanyanyuka tena. Hata kama akisemwa, akipingwa, akikumbuka agano lake na Mungu, hakubali kufia kwenye hayo mazingira. Ananyanyuka na kufuta matope na kusonga mbele tena, akijua yuko Mungu ashikae maagano aliyeingia agano na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unapotoa sadaka, maana yake unampa Mungu nafasi ya kwanza, unampa Mungu kipaumbele, unamwamini, unamtegemea, unamtumaini yeye kwenye kona hiyo uliotoa sadaka kwayo na kufunga agano na yeye. Na ndio maana usisubiri umevuka. Hata kabla hujavuka, unaposikia msukumo wa kutoa sadaka yako, maana yake Mungu anakuonyesha unakoenda huwezi peke yako, unanihitaji mimi kwenda pamoja na wewe. Kwa hiyo kupitia ibada hiyo, kupitia sadaka hiyo, kupitia tendo hilo la kutoa sadaka, maana yake sadaka yako inakuwa kiunganishi. Tungezungumza kwa mfumo wa Kiswahili cha kisasa, tungeweza kusema inakuwa ni chaja, inakuwa ni connector kati yako na Mungu kukuvusha. Kwa hiyo hata kama utakutana na mazingira magumu, agano hilo halivunjikagi, agano hilo halivurugikagi, agano hilo haliingiliwagi na mtu kuvuruga kile mlichoingia na Mungu. Ndio maana mtu yoyote mwenye imani kubwa juu ya Mungu, anayejua sana juu ya maana ya sadaka na maana zake, nguvu na uweza wa sadaka, yeye hangoji wala hasubiri amejibiwa, hangoji ametendewa, ameponywa, ndipo atoe sadaka ya shukurani. Unaweza ukafanya hata kabla. Yaani uko hospitalini, nimekutana na kesi nyingi za watu wengi, na hasa wale watu ambao wanakaribia kuondoka. Kuna mama yetu kule kijijini, bibi yetu kule kijijini, alipokaribia umri wa kuondoka, siku hiyo alizungumza vitu vigumu sana, kimojawapo ni cha sadaka. Akaambia wajukuu zangu, mnajua kuna sadaka kule nyumbani huwa wanaita ikemo. Sasa sijajua Kiswahili inaitwaje kwa sababu sio fungu la 10. Inaitwa ikemo. Kuna utaratibu wa kila mwaka unatoa ikemo kama sadaka ya nadhiri fulani, Wanyakyusa anaweza akanisaidia. Kwa unatoa hiyo sadaka yako. Mwanzo nilidhani ni sadaka ya fungu la 10. Akaambia sadaka ya fungu la 10 haingiliani na ikemo. Ni sadaka ambayo mtu anaenda mbele za Mungu kama alama ya kumshukuru Mungu kwa kumpa uzima wa huo muda wote. Ingekuwa huku mjini tungeweza kulinganisha nadhani na sadaka ya mavuno. Sasa nitawafuatilia Wanyakyusa, wanaweza kanifundisha vizuri, inaitwa ikemo. Sasa yule bibi alipofika ule wiki hiyo ndo anakaribia kuondoka, akaambia wajukuu zangu, sijatoa ikemo miaka 2, ninaona kama vinanizuia. Unajua tunaona kama yani alikuwa anaumwa alafu amechangamka siku hiyo, aliamka kaoga kanywa na uji. Unajua mnaanza kupata matumaini kwamba mgonjwa amepona. Akaambia ninaona kama ikemo inanizuia. Akaambia ikemo ya nini bibi, wakati wewe umepona sasa hivi tutamshukuru Mungu. Inanizuia ikemo. Sasa kipindi hicho bado tulikuwa watoto, hatujui habari ya muunganiko kati ya sadaka na malango yake yanakokwenda. Kwa kweli kaambia ulikuwa unatoa kiasi gani? Zikatafutwa hizo hela. Akasema naomba mniitie mchungaji. Kwa ikapigwa simu, mchungaji akaja. Yule baba akaja akasema ninataka sasa wote muondoke. Hatujui walizungumza nini. Kuna watu wanakuwaga na neema zao, usiige. Usije ukasema ngoja nisubiri siku ya kuondoka. Wewe unaweza ukaondoka huko kwenye daradara huko, yakaishia huko huko. Kwa akakaa na mchungaji, walizungumza zaidi ya nusu saa. Lakini na ile sadaka akatoa, na alivaa na gauni lake jeupe. Akasema sasa ninaona malango yangu yamefunguka. Haikuisha siku 3, yule bibi aliondoka.
Sadaka ni agano. Kama inaweza ikafungua mpaka malango ya mbingu, kama inaweza ikampa mtu kibali cha kuondoka, kama inaweza ikazuia mtu wa Mungu asiondoke kabla sadaka haijatolewa, ujue ina vitu vingi vikubwa vya kuweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaendelea kufanya utafiti kwa sababu sio mara moja wala si mara mbili nimekutana na kesi hizi, watu kabla hawajaondoka, sadaka walizokuwa wanapaswa kuzitoa ziliwazuia, na walipotoa wakaendelea na safari zao. Kwa hiyo kuna kitu ninaendelea kukifanyia utafiti. Kwa mtu wa namna hii anaweza kutoa sadaka hata kabla ya kujibiwa, hata kabla haoni dalili. Wakati anaona, yani wakati wengine wanaona imeshindikana, yeye anatoa sadaka, halafu moyo wake umebeba shukurani mbele za Mungu na kuamini kwamba Mungu yupo na kwamba anatenda. Kumbuka, ajenda hii inakuwa imetokana na kiu kubwa, imani kubwa, matumaini ya kutosha ya kwamba Mungu wake yuko hai. Na si tu kwamba yuko hai, anaweza na hajawahi kushindwa. Kumbuka kiwango cha moyo wa mtu wa namna hii. Narudia tena, kumbuka kiwango cha moyo wa mtu namna hii. Hautazami mazingira, ugumu wa mambo, maneno ya watu, hauhesabu muda ama idadi ya miezi na miaka. Huangalia ahadi ya Mungu, ahadi ya Mungu, ahadi ya Mungu na kuiamini. Ahadi ya Mungu na kuiamini, ahadi ya Mungu na kuitumainia. Kwa hiyo kuwa yeye si mtu aseme uongo, maana yake anamwamini kwamba Mungu si mtu hata aseme uongo, na kwamba ahadi za Mungu siku zote ni amini na kweli. Ahadi za Mungu ni hakika. Mungu hajawahi kudanganya. Hata kama kibinadamu inaonekana kama kachelewa, ni ngumu sana, ni nzito kupita maelezo, haliwezekani, lakini mtu mwenye imani anasimika imani yake kwa Mungu peke yake, sio mazingira, sio maneno ya watu, sio hali yanayojisikia nayo, na macho yake ya imani yanakaza kwenye ahadi ya Mungu, haangalii kitu kingine. Unapopita kwenye mazingira hayo, ukishatoa sadaka yako, usiyumbishwe na mawimbi. Kilichomfanya Petro azame wakati Yesu anatembea juu ya maji alipomwambia njoo, kwa sababu alianza ubishani ya kwamba wewe ni mzuka, wewe ni nani? Mwisho Yesu akasema ni mimi. Petro akasema kama ni wewe niamuru nije. Yesu akasema njoo. Petro akapiga hatua ya kwanza, akapiga hatua ya pili. Biblia inasema alipoona mawimbi akaona shaka. Ile shaka ndiyo iliyomzamisha Petro. Ile shaka ndiyo iliyomuondoa Petro kwenye kutembea juu ya bahari. Nikawa ninawaza, laiti kama Petro asingethubutu kuangalia mawimbi, imani yake ingekuwa kwa Yesu, angemfikia Yesu, wangetembea na Yesu kurudi kwenye boti, angeweka historia na records. Alijiharibia records. Kwa nini? Kwa sababu ya hofu. Unapofika mahali ukajua unafanya kitu kwa Mungu, acha kuangalia mazingira, acha kuangalia namna, acha kuangalia hali, usiyumbishwe na maneno ya watu, kwa sababu wakati huo pia adui anaweza akawatumia tena watu wako wa karibu. Narudia tena, tena watu wako wa karibu kukuambia maneno yanayoweza kukuyumbisha juu ya imani yako. Isimike imani yako kwa Mungu, yaelekeze macho yako ya kiimani kwenye ahadi ambayo Mungu amekuahidi kwenye maisha ya kwako. Namba yetu ya sadaka, kama unataka kutuma sadaka yako kumshukuru Mungu kwa namna yoyote ambayo unaona unasukumwa, unaguswa kufanya tendo hilo, namba yetu ni 0757 220 220, 0757 220 220. Ukituma sadaka yako hapo, manake umetuma sadaka kwenye madhabahu ya Upendo Media, na Mungu wa mbinguni hataacha kukubariki. Wacha tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ni saa nyingine tena ambayo umesema nasi kwa lugha rahisi, lugha ya nyumbani kwetu ambayo nina uhakika kila naisikia ameelewa. Kuna nyakati tunapita kwenye mazingira magumu sana, yametuondoa kwenye imani yetu kwako. Hatuoni tumaini, hatuoni imani, hatuoni matarajio ya kutendewa tena. Umetukumbusha kufanya kama Yakobo. Yeye aliingia kwenye mchakato wa kutoa sadaka ili kufunga agano na wewe.
Na Mungu ulimtendea. Yakobo aliingia kwenye historia ya tofauti sana ya kutetewa na kuonekaniwa na wewe, hata alipoonewa, hata alipopunjwa, hata aliposingiziwa, ulisimama na yeye Yakobo alipokuwa alani kwa mjomba wake Labani. Ulifanya kwa ukubwa, ukamtajirisha, akarudi nyumbani kwa amani kama agano mlilofunga na wewe. Yuko msikilizaji wetu mmoja ambaye inawezekana anapita mahali pagumu, ameomba hajaona kuvuka, amelingoja hilo jambo kwa muda mrefu, na maumivu yake yamekuwa makali, na kila anayemkaribia ametamka maneno ya kumvunja moyo, lakini anataka Mungu uingilie kati, uachilie muujiza na tendo la kumvusha. Ninaachilia kiu yake na shauku yake kwenye madhabahu yako, na kile ambacho ndani yake anasukumwa kukitoa, Mungu, ninakigonga muhuri kwenye madhabahu yako, kiwe agano kati yake na wewe, kiwe ni mkataba, kiwe ni nadhiri, ili Mungu kamvushe katika hilo, na atakapovusha ajue hakika yuko Mungu anayeombwa na anayejibu na kusikia, ambaye sikio lake si zito, mkono wake si mfupi hata ushindwe kuokoa. Wasaidie watoto wako hawa waliokwama na kushindwa, wakauone mkono na neema yako ya kimbingu. Usiwe na kimya kwa ajili yao, uwatendee kwa ukubwa na nguvu zako zikadhihirike katikati yao. Kabariki na sadaka zao, kabariki na mahitaji yao, na kila wanachotaka kukifanya ukawaonekanie. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.